Huku Wakenya wakilalamikia kile kinachoonekana kuwa ukosefu wa roho ya kuokoa maisha katika hospitali nyingi nchini, hospitali ya Nairobi Women's imekanusha habari za kukataa kumhudumia Mkenya mmoja ambaye alifariki baada ya kukosa hospitali ya kumpa matibabu ya dharura. Mkenya huyo alizungushwa jijini Nairobi akiwa kwenye ambulensi kwa muda wa saa 18. Mtazamaji, Murimi Mwangi na taarifa hiyo.
Siku 5 tangu Alex kupumua hewa yake ya mwisho, maswali yangali yanazidi kuulizwa ni vipi mgonjwa aliyekuwa katika hali mahututi alikosa kupata matibabu ya dharura katika hospitali 4 ikiwemo Kenyatta. Na hii leo hospitali ya Nairobi Women's, mojawapo ya zile ambazo zimekuwa zikituhumiwa kwa kukataa kuyanusuru maisha ya marehemu Madaga, imejitokeza na kukanusha madai hayo.
We did not have an ICU bed available for Mr. Madaga, and therefore at no time did we ask for a deposit as a requisite for admission.
Kwa mujibu wa afisa mkuu wa hospitali hii Sam Thenya, madaktari wake walimchunguza na kutangaza kuwa alihitaji matibabu ya dharura kwenye chumba cha wagonjwa mahututi, lakini hapakuwa na nafasi ya kumlaza Madaga hospitalini humu.
She recommended an urgent ICU admission. At that moment, the persons accompanying Mr. Madaga were informed that our ICU facility was full and that there was need to transfer to another ICU care unit urgently.
Haya yanajiri siku 2 tu tangu kiongozi wa CORD Raila Odinga kutangaza kuwa atazifikisha kotini hospitali zote zinazokisiwa kumnyima matibabu marehemu Madaga. Lakini Thenya anasema kuwa Raila anafaa kushauriana na hospitali hii kabla ya kuishirikisha kwenye kesi hiyo.
If you come across something like this, that you'll always seek us to clarify before we publish or before we crowd the courts.
Miongoni mwa hospitali zinazokisiwa kumnyima matibabu marehemu Madaga ni ile ya Coptic iliyoko katika eneo la Ngong pamoja na ile ya Ladnan iliyoko Pangani. Hospitali zote mbili zimekanusha tuhuma hizo, huku msimamizi mkuu wa hospitali ya Ladnan Mohamed Abdi akisema kuwa hapakuwa na nafasi katika sehemu ya ICU ya hospitali hiyo. Aidha, alikanusha madai kuwa hospitali hiyo ilitaka familia ya Madaga kulipa arubuni ya shilingi 200,000 kabla ya kumtibu, akisema kuwa hata sasa kuna wagonjwa mahututi hospitalini humo ambao mpaka sasa wana madeni na hawajafukuzwa. Na huku Wakenya wakiendelea kuuliza maswali kuhusiana na kisa hicho, katibu mkuu wa chama cha wauguzi nchini Seth Panyako anazitaka serikali za kaunti kuelekeza fedha zaidi kuboresha huduma za hospitali zao badala ya kununua ambulensi. Murimi Mwangi, KTN Leo, Nairobi.